Na mtazamaji wa Nia 24 TV, tarehe 7 ya mwezi wa 5 mwaka 2021, siku moja kabla ya kuifikia ile siku ambayo Watanzania wote wanatamani kuifikia, ambapo ni tarehe 8. Tunazungumzia mechi ya watani wa jadi Simba na Yanga ama dabi la Kariakoo kunako jiji la Dar es Salaam. Leo tumetembelea katika tawi la Young African, tuwasikilize mashabiki kindakindaki watatueleza nini maoni yao kuhusiana na siku ya kesho. Tumefika sura tu na nyuso zinaonyesha kwamba ni mashabiki wa timu gani. Young African katika tawi la Kaloleni. Karibu bwana bro, mambo vipi?
Safi kwema.
Kwema, inakuwaje?
Safi safi kiongozi.
Bwana, unaitwa nani?
Naitwa Emedi Rajabu Miraba aka Gusa Unate.
Bwana aka Gusa Unate, mechi ya kesho ama dabi la watani wa Kariakoo unalizungumziaje?
Jinsi ya kulizungumzia nitakuwa mnafiki. Mimi kama shabiki wa Yanga tunajua kabisa kesho tarehe 8 kama wao walivyosema, kwani wao wanasemaje? Sisi tumesema tarehe 8. Ila uhakika kabisa ni wanakufa goli mbili.
Wanakufa goli mbili.
Wanakufa goli mbili. Miaka yote miwili iliyopita wao wako vizuri, lakini wanakufa wao. Ndio maana wenyewe wanakuambia filu filala manta kokoto tuli shidado ashudi hada. Kulu kutanta mantetele cha mtu uliwa na mtu na chuma uliwa na kutu maneno kuntu kuntu tulaba baba. Pole pole akamba ilikatajiwe na mbwa alimeza maji kwa kulamba. So naleta mbwembwe za konda kichwa nje makalio ndani kwa jambi ya abiria wanakufa kesho.
Kama utaki wewe, ila hivyo ndivyo ilivyo. Bwana bro, mambo vipi?
Safi vipi?
Shwari, inakuwaje?
Ah, fresh.
Unazungumzaje dabi la watani wa Kariakoo?
Yaani kwamba kesho ninachokijua mimi kwamba hawatoki. Kama mara ya kwanza tulipokutana sio amechomoa. Nakwambia safari hawezi kuchomoa, matu atupia mbili na Kaidawa anachomoa usiku, ile goli amepata usiku. Maana tafsiri ya usiku maana yake dakika zimeisha. Sasa safari tutapiga mbili, anahakikisha watoi sare safari.
Kwa maandalizi yako sasa hivi, mshabiki kindakindaki, kwa nini unasema wa kesho wanakaa?
Nakwambia hivi, hawana kikosi kipana, kikosi kipana, kikosi kipana kitoka mchezaji mmoja akiwa nje basi wanakufa. Wamepotea mechi mbili kwenye ligi kuu. Kisa mtu mmoja akwepo kwenye hizo mechi Chama. Sasa hawana kikosi kipana nacho Yanga. Kwa sababu Yanga hata watatu wakikaa pembeni bado inashinda. Na hao wanaoshinda klabu bingwa wanafanya vizuri, wale wagonjwa wa corona, watu washakuwa na mawazo kibao, wamefiwa na ndugu zao, wachezaji wana mawazo, wao wanapita humo humo, sio hatuwezi wazima sisi hatujafiwa hata na mtu yote.
Sana sana wajikele wao. Yaani kwetu sisi tunachosema kwamba mchezaji anapotoka Yanga kwenda Simba, yaani sawa sawa vile kama unachukua hela yani unatia mfuko wa shati unatoa hapa na unaingiza mfuko wa nyuma. Yaani wewe unabadilisha mfuko tu lakini suruali ndio ile ile baba. Yaani swala la kufa wao yani liko pale pale, wana Morrison, wana Miquissone, wana Chamasoni, wana Mugalusoni kama alivyosema Baraka Mpenja. Sawa bwana. Ila sisi tunachosema hatuna watu. Na Tuisila Kisinda, Mukoko Tonombe, Faridi Musa, Sima. Yaani hapo wamekufa, wamekufa bila shaka. Na mimi ninachokwambia
sasa kifupi tu, kesho wewe unashinda unashindwa, na kama unashinda kwa nini?
Sasa mimi nashinda kwa sababu kwanza nimeshawapiga mara mbili mwaka juzi. Nimewapiga hapa Zanzibar, maana ndio maana wamemchukua yule nani Morrison kwa sababu ya kipigo.
Morrison huyo huyo kesho sasa anachezea upande wa pili ambapo ni Simba. Huoni kama anaweza akajibu tena kama
Yule mtoto nishamsotea mimi. Kama uwanja mkubwa viti sasa vitakuwa vimekwenda vyote. Hakuna mie Kagere wala nani kwanza wazee wale. Sisi tuna watoto wadogo kina Kibwana Shomari kina nani. Nini tunaua tu. Labda hata wakija na paka mwekundu waje na mweusi mimi naumiza tu. Biashara imeisha, nishamaliza kazi.
Kwa kesho unashinda ngapi?
Nishamaliza. Wale kupiga kwao simpigi nyingi. Wao sinajua kwa mbili tu. Mbili wao watajitahidi moja, wale wamekufa tayari. Salamu hizo na watumia wakae tayari na Manara ajue hivyo.
Asante. Kwa jina naitwa Juma Mdidi, ni katibu wa Dar es Salaam Young African tawi la Morogoro katika kitongoji cha Kaloleni. Mimi maoni yangu kwamba mpira dakika 90, lakini na imani kwamba kesho wanakaa. Hawezi kutoka. Tumejipanga.
Bwana, tangu nianze kuzungumza na mashabiki kindakindaki neno wanakaa limo. Kwa hiyo ni swala ambalo watu wamekaa wakajadili na wana uhakika wanakaa. Mimi na wewe tusubirie kesho kunako. Maneno ya mwisho katibu.
Maneno ya mwisho ni kwamba naomba wapenzi na washabiki wa Dar es Salaam Young African tujitokeze kwa wingi ili kwamba tukachukue ushindi wetu na turudi tukiwa na furaha. Hilo ndio ombi langu, tusiwe wanyonge. Yaani tuende tukiwa na uhakika. Wao wana uhakika zaidi, basi sisi tuna uhakika. Lakini sisi hatutambi kama wanavyotamba wao. Mpira dakika 90, maneno uwanjani.
Kwa nini kesho ushike ushindi Simba na sio Yanga?
Kwa sababu sisi tumeshajipanga. Sawa? Tumejipanga vizuri. Sisi hatuna maneno mengi. Umenielewa vizuri? Sisi hatuna maneno mengi. Maneno mengi yataongeleka kesho.
Yaani maneno tunaongea kesho, kwa sababu kesho tunaonyesha vitendo na maneno hapo hapo. Si umenielewa vizuri? Lakini ukisema ulete maneno mengi, sisi bado mpira upo mguuni, haujapanda kuwa mdomoni. Tatizo la Yanga wanaleta maneno mengi kwa sababu mpira upo mdomoni, mguuni ushatoka.